Mheshimiwa Spika, nikupongeza na wewe mwenyewe Spika. Katika kipindi chote hiki cha miaka 4 kuelekea huu wa tano, Mheshimiwa Spika, umekuwa kiongozi bora wa kutusimamia na kutuongoza katika bunge lako hili tukufu. Umekuwa ni mtu mbunifu. Tumekuwa tumekutana kwenye vikao vyetu vya Tume ya Utumishi wa Bunge. Ulianzisha hili na kutueleza hili swala la bunge mtandao. Mimi wakati huo unalielezea nilikuwa sikuelewi. Lakini kadiri tulivyoendelea na nilivyokuja kuona sasa haya mambo ndio nikajua huyu kaka yangu kumbe mambo alikuwa anayazungumza ni mambo makubwa yenye manufaa kwa nchi yetu, kwanza kwa kupunguza matumizi ya fedha katika vitendea kazi hususan makaratasi na kadhalika. Tunakushukuru, tunakupongeza sana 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 kwa namna ambavyo umekuwa ukitusimamia na kuhakikisha tunapitisha bajeti ndani ya bunge hili ambalo zimekwenda kufanya kazi za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, na mimi niungane na Watanzania wenzangu juu ya gonjwa hili la Corona. Ugonjwa huu ni mbaya. Kwa bahati mbaya kulikuwa na ugonjwa huo mwingine ambao mwenzangu ametoka kuzungumzia wa UKIMWI, ulikuwa unaonekana wanasema ugonjwa huu umekaa sehemu mbaya. Huu hauna sehemu mbaya, ni mbaya moja kwa moja, unaua. Tuendelee kuwaelimisha wananchi wetu ili waendelee kuzingatia maelekezo wanaotoa viongozi wetu, hususan rais wetu, waziri mkuu, waziri wa afya. Yale maelekezo wanayoyatoa basi wananchi wetu waendelee kuyazingatia ili kusudi yaweze kutusaidia tuweze kuwa salama. Vinginevyo tukiwaacha wananchi wetu hawa bila kutoa maelekezo, bila kuwasaidia kutoa elimu, tutapoteza taifa letu. Wako watu wanafanya mzaha na jambo hili. Hili jambo halina mzaha wala dhihaka hata kidogo. Tunahitajika tuendelee kufanya kazi kubwa, hasa kwenye maeneo, kwa mfano kwenye stendi. Kwenye stendi za mabasi bado tatizo hili la kuwa karibu karibu msongamano wa watu bado hatujafanikiwa sana. Kwenye maeneo ya masoko bado hatujafanikiwa sana, pamoja na kwamba watu wakifika kuna maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya kunawa maji, wengine wanapitiliza hawanawi. Kwa hiyo ni vizuri tukaendelea kuwaelimisha wananchi wetu waweze kutambua juu ya gonjwa hili kwamba ni gonjwa hatari. Kila mmoja ajitambue, akae mbali na wenzake ili kusudi aweze kujisalimisha, kwa maana kukiepuka kifo.